Cosmo baby, Cosmo is kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choi, msema ukweli kama kawaida. Hii Kenya pahali tunaelekea, tunaelekea pahali ya hatred kabisa. Mambo hayaendi mzuri. Rais wangu Nyamutio kama rais mwenye napenda sana. Zaidi hapo napenda Kindiki roho yangu. Rais Nyamutio kama mama. Mambo kwa ground sio nzuri. Watu walikupenda wakupigia kura, masemeji wa Kikuyu, wa Embu, wa Tharaka Nithi wote, wa Meru wakakupigia kura vizuri. Sijui ilianza kukunyeshea wapi. Eh? Sababu nataka kusema Nyamutio kama marafiki yangu napenda. We ni relative yangu kabisa namba moja. Na ni my brother. Mambo hapa nje ni mbaya. Mtu asikutanganye. Watu wanakuchukia sana. Naenda napembeleza watu. Watu wananiambia Cosmo usituambie hivyo. Na hesabu ile vitu umefanya maendeleo. Hawaoni umesukuma kazi vizuri kuliko president yoyote. Haraka haraka umemaliza vitu vizuri. Kazi umefanya mkiwa na Profesa Kithure Kindiki, ndugu yangu. Watu hawaoni hivyo. Ile chuki iko. Sababu namba moja, ndugu yangu, umepata new friendship. Umekuwa na good new friends. Wale watu walikutafutia kura umewasahau. Wale waliamuka wakasema komera komera hashtag namba moja umesahau. Nyamutio sio vibaya. Mimi lazima niseme ukweli. Sababu nakupenda. Mimi mwenyewe Cosmo Choi, mwenye hata sikushika mama yangu, nikariski maisha yangu. Wewe ni ndugu yangu ndio. Nikuite mimi mwenyewe, mimi mtu mkubwa nimesomesha watoto kuliko mtu yoyote Kenya mzima. Good speakers in USA. Very smart, beautiful. Kuliko mtu yote. Kuliko hai vibunge ambao wanaibia wa Kenya au ni makontrakta ya barabara. Mabarabara mingi hapa tukimulika vile Raila alisema, waisi tupu. Wengi wamechukua makontrakta. Hata ukiangalia Nairobi, watu yenu ndio wanakusanya takataka kuliko watu wengine wapewe. Barabara ile Goturu wa nini, North Eastern. Wale wako huko chini yao ni makontrakta, senator wa bunge. Waisi hatari, Simbili Nyamwibi Onkembo. Raisi, upaya yako umetupa wale watu walikusaidia. Saa hiyo na create new friends, which is wrong. Mfano mimi Cosmo Choi, wacha niseme na nitoke. Naweza kukuita na huko online. Na nikuite saa ingine ukate simu Nyamutio kama, which is very wrong. Unakatia mtu mkubwa hivi, baba ya watoto wasomi. Nyamutio, wacha niseme nitoke. Uchukui simu za watu. Wao unachukua simu watoto kama Dennis Itumbi saa hii hawana hata Mount Kenya kukusaidia. Siku hizi wale watu walikusaidia umewasahau. Umesahau wao, unatengeneza. Hao brokers wa Luo Nyanza kama Junet Mohamed. Junet Mohamed ni msaliwa huko Garissa. Yaani sio Garissa, Wajir. Papa ndiye alikuwa anambeba kwa mgongo. Saa hii watu wa Suna East wanaweza kumkataa. Unabebana na brokers. Luo Nyanza nikipita kura ni kidogo. Watu hawachakuitikia. Usifikiria hao polisi wengi wanaenda nyumbani. Kura hauna. Nyanza, Kisii kwetu hata Matiang'i akiwa wao watu wabunge wengine wasikutanganye ati nini. Matiang'i mimi simpendi sababu sikushika mama. Lakini ni ndugu yangu. Lakini kura Kisii hauna. Unatanganywa. Watu wanawapea pesa. Rais unakuja Kisii nipee pesa niende kumobilize. Sio kumobilize, ni kununua watu. Wakicha wanakuwa brainwashed, sema two term, two term. Ni kama kuenda Matira, kale kakichana Eric wa Mumbi na bibi yake. Na Gachagua anajua anasema mobilize. Watu wanafaa vilemba, magovia two term, two term. Two term, two term. Sasa ikikuwa hivyo unakuta hakuna kitu. Ni ukora. Wacha niseme na initoke kabisa ndugu yangu. Kwa Waluhya mambo sio mzuri. Waluhya ni wachache wanaweza kukupigia. Ni kama Coast. North Eastern watakupigia kura lakini kura yao ni kidogo. County tatu, Wajir, Mandera na Garissa wako registered 600,000 votes. Ile kura ya Kisii County ni mingi kuliko 700 something. Kura ya Kakamega 900 something. Kura ya Wameru 948. Yaani kaunti moja inashinda combined North Eastern.
Kwenu wenyewe watu wengine South Rift mambo sio nzuri. Hata iko Umura Tikiri uliona watu wakienda kwa Wamunyoro. So usiweke kuwa kuna kura. Kura huko nayo kidogo sana. Usipochunga na kwambia my brother napenda. Haki ya Mungu, haki ya Nyasaye Chelikene. My dear brother mwenye napenda. My dear brother nashindwa kulia. Watu wasikutanganye. Umefanya kazi lakini kura momi onge otire kedo. Kende ngeyo. Lazima uangalie vile utapata kura. Na upende wale watu walikupenda. Usidharau watu ambao wamekusupport. Hapana. Eh? Ni kama nimeona watu wengine hata Ruku ndugu yangu. Usisema ati mlima igawe, hapana. Mlima ndiyo ilifanya au mapresident wanatoka. Ndugu yangu Kindiki atakuwa rais kama mlima munagawa. Hapana. Umoja yenu ndio nguvu yenu. Mlima ikae namna hii. Hata tukienda uchaguzi 2032, huyu Rigathi Gachagua siasa haina uadui. Sio permanent. Huyu ndugu Rigathi Gachagua semeji ndiye atakuwa chief campaigner ya Kindiki. Na Kindiki atafagia. Ni kama kuambia rais Nyamuto kama ati South Rift, North Rift egawe. Hawezi kubali hivyo ati North Rift atakwambia hiyo ni upuzi. Sababu Wakalenjin wakiungana North Rift, South Rift ndio nguvu yao. Wajaluo uwanga wanakuwa pamoja, Wakamba wanakuwa pamoja. Wale watu hawakui pamoja ni Waluhya. Wako na tabu, wako na shida. So Nyamuto, mimi nakwambia kama mtu ya age mate, mtu ambaye mlizaa watoto pamoja, isipokuwa nikafanikiwa wangu wakasoma zaidi, naweza kusema and the very good speakers, very respectful na wako straight, hawatakangi vitu ya ukora. Anaweza kukwambia here you are wrong, vile nakwambia hii muda nimekaa America sipendi kutanganya. Nikutanganya ni ukora, vile watu wanataka pesa, ati nipe pesa two term ya rais, two term. Ambia rais kura hana, period. Saa hii tuseme mfano, ndugu yangu mtake ati uweke Oparanya ndio upate kura, utoe Kindiki. Watu wa mlima waamuke ni kitu Gachagua waseme saa hii tunasimamisha Kindiki. Kindiki ndio huyo, wewe ndio huyu, Sifuna Western, Stephen Kalonzo Musyoka na Matiang'i wetu. Asubuhi na mapema Kindiki atakuwa president, atakushinda kura mingi. Sababu mlima yote yote na wataamuka komera komera astari watampigia. Eh? Hata Wakamba wataacha Kalonzo, wanapenda Kindiki. Kindiki anapenda North Eastern. Na akichukua tuseme mfano Msomali, sio Msomali, Mswahili, achukue Ali Hassan Joho au running mate ya Kithure Kindiki. Hiyo kule inatosha. Utakuwa namba 2. Namba 3 Kalonzo Musyoka. Namba 4 itakuwa maybe Sifuna ama Matiang'i hapo in between. Hiyo ni ukweli. So usidharau mtu, asidharau Kindiki. Kindiki watu waamue wa mlima kwa msimamishe, anakutuma nyumbani. Haki ya Mungu, haki ya Nyasaye Chelikende. So peana mtu asidharau Kindiki. Ati yeye hana kura ya mlima sasa waende kutafuta ya Wetangula, ya kina Oparanya, ya kina Kalonzo. Kalonzo akujoin, Wakamba wote watapigia Kindiki na atakutoa. Hiyo ni ukweli, siasa ni hivyo, siasa ni mpira. Si tunakuanga na trade. Mtu anachezea New York Knicks, Chicago Bulls, Los Angeles, unakuwa trade sababu ya pesa. Inakuwa hivyo. Siasa ni mchezo na ni kama mpira Arsenal na Man U. Trade inakuanga hivyo, hiyo ndio siasa. So ndio mimi nakwambia Nyamuto kama mama, mimi kama rafiki yako nimekupenda sana na napenda familia yenu kabisa. Mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, Mungu moja. Mimi napenda wewe kwa roho, ni kama vile napenda Kindiki. Hii watu yenu akina Murkomen ni mtoto. Watu Murkomen akiongea wanamdharau sababu ni mtoto. Ya pili sababu ni mtu yenu. Ya pili Faruku hana kitu, unamweka mahelikopta watu yenu unawapea mahelikopta wanaenda kutabikia watu. Yeye anasema mkapila kila mara Gachagua mkapila aende asiende. Akienda any function kama ni Luo Nyanza ana take over. Akienda Western anataka na kuna wabunge huko kuliko aende angojee akaribishwe kama mgeni, sababu akili ndogo. Na nakwambia pira mambo mengine. Watu yenu wakina Sudi hawafai hata kujibu watu, sababu any time wakiopen mdomo watu wanakata. Watu hawapendi hivyo. Wacha sisi tukutafutie kura watu wengine wale wanapendwa Kenya mzima. Ukiweka mimi Cosmo sio Kimalingo, uniweke na watu yote Kenya mzima, hata niende kwa masemeji, hata North Eastern Wachiri wanapenda mimi. Mimi ni mtu ya ukweli. Kwa hivyo hii message nimekuambia kama mzee miaka yangu.
Nilitahirishwa 1977. Sijui wewe ulitahirishwa lini. Kitambo, alongside my uncles Mutali na Undabu, huko Nyangusu, Ramani, Masaini na Kisu. Nakwambia kama mwanaume, jaribu namna upate kura, lakini kwa ground imekataa. Mtu asikutanganye, kura yako ni kidogo ya kurudi. Hiyo ni ukweli. Lazima utafute namna na wewe uende na ndugu yangu Kindiki. Ukiachilia Kindiki umekunywa maji na umesama. Ninakwambia sababu mimi nakupenda na mimi sitanganyi. Sitaki kuongea mengi. Haya Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.